Karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa nne ndo tunauanza na ni siku nzuri ya Jumatatu. Mimi hapa nitakufahamisha habari za leo kwenye magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Mimi ni Brown Jonas, nikufahamishe neno la Kiswahili, yaani msamiati, ambapo ni neno hanjamu. Hanjamu maana yake ni machachari anayofanya mtu kuonesha kwamba amekasirika sana. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Ukurasa wa mbele leo ukilipata gazeti la HabariLeo, habari kubwa ni ya uchaguzi jimbo la Nassari Mei 19 kwenye ukurasa wa mbele habari hiyo. Lakini wanafunzi kuneemeka na Dar es Salaam mpya ni habari nyingine hiyo pia ambayo imeandikwa na gazeti hili. Lakini kanuni uchaguzi serikali za mitaa kuanza kujadiliwa, na mwanafunzi aliyeua mpenzi wake UDSM kunyongwa, taarifa yake imeandikwa humu. Lakini pia nigeukie sasa kwenye ukurasa wa michezo kwenye gazeti la HabariLeo. Habari kubwa leo ni Simba yalipa kisasi Moro, lakini pia Zahera akili kuzidiwa na Alliance, na Nandi Wilpo waja na Haleluya. Ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili leo la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News, habari kubwa ni ya Tanzania na Misri kujenga kiwanda cha nyama mkoani Pwani. Lakini pia wasomi wataka kodi ya bidhaa za viwanda iondolewe ili kukuza uchumi wa viwanda. Imeandikwa taarifa hii kwa kina. Na kampuni kubwa ya Kichina kuwekeza katika sekta ya utalii, na serikali yahakikishia mawasiliano wakazi wa mipakani. Ni kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News hii leo. Hivyo ni vichwa vya habari tu. Ukipata nakala yako basi utazisoma taarifa hizo. Upande wa michezo, habari kubwa ni ya Simba yashinda mechi ya 10 mfululizo, na kocha Yanga alia na kasi ndogo ya wachezaji wake. Lakini pia Tanzania ya boronga mbio za nyika Denmark. Ni kwenye ukurasa wa michezo. Hivi ni vichwa vya habari. Ukipata nakala yako basi hivyo ndivyo ambavyo vimeandikwa kwa siku ya leo. Ukitufuatilia kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo, utaweza kusoma magazeti haya kwa kina kabisa na taarifa zote tunakuwekea huko na kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Asante sana na mwanzo mwema wa mwezi wa 4.